Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond, show yake bwana.
Okay.
Hii ni ya lini?
Ya jana hiyo.
Hii ya jana hii.
Siku kuamkia leo alikuwa anakinukisha. Alikuwa na show yake huko Marekani.
Watu wengi.
Ya, watu ni wengi sana.
Alafu kila siku jamaa anazidi kujaza,
Anazidi kuongeza. Si unajua
Taarifa zinazidi kuenea.
maeneo pia, si unajua maeneo, kuna maeneo ambayo unakuta kuna watu ambao wanakufahamu wengi, au watu wa East Africa wengi, au watu wanafuatia mziki wako. Huwezi
Yaani sasa tuna hapa Tanzania kwamba uwezo ukajaza utakavyojaza Mwanza, utatofautiana Morogoro, utatofautiana na wapi.
Yeah. Ndio maana wenyewe wasanii wanasema kwamba sehemu ambapo kuna vibe wanahitajaga hadi Muleba, wanahitaji Sumbawanga, wanahitaji Mwanza. Ni sehemu ambapo hizi sehemu zina vibe sana na watu wanajaga sana, kwa sababu huenda watu wanapenda, wakule wanapenda mziki sana. Unaweza kwenda sehemu unaenda hata kupiga labda Tabora, watu wakule hawapendi hata mziki, hawafuatilii mziki yani kivile. Wapo lakini ambao wanafuatilia, lakini sio wengi kihivyo. Kwa hiyo ndio maana Diamond kila anapofika asi mazingira anapobadilisha, akienda jimbo moja, akitoka jimbo moja kwenda jimbo jingine, unaona watu wanazidi kuongezeka, idadi inaongezeka. Yuko vizuri sana sasa hivi, yuko poa mno.
Kweli. Sasa hapa bwana, kuna video hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa kimuonesha Diamond akiwa anapiga show yake sasa huko Marekani. Hebu tuiangalie hapo kwa ufupi. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona watu bwana wanavyoimba naye.
Watu wengi sana yani.
Watu wanavyoimba naye ni hatari sana.
Watu wengi sana. Kajaza sana mwamba sasa hivi. Naona mambo ni burudani. Ndio maana ana haki ya kugawa pesa hata kama dola moja moja, kwa sababu alichoingiza pale ni hela nyingi sana. Tufanye tu kama hata kama wanaingilia kwa dola 30 30. Kwa maana yake idadi ya watu kama hao, pesa nyingi sana inatosha, nyingi sana.
Uyasa kwamba hebu ngoja jamani, leo niwaambie tofauti ya Diamond na Wizkid kwenye show huko Marekani. Anasema that is why anamuita Diamond ni best. Nyie mnamlinganisha Mondi na Wizkid kwenye show na kusahau kuwa Wizkid katusua ngoma moja na ndo inamfanya ajaze na watu watamani kwenda kwenye show yake. Anasema wengi wao wanaenda kutaka kujua aliyeimba Essence ni nani na wamuone. Anasema that is why anajaza.
Okay. Hiyo ni fact akatoa.
Anasema kujeni kwa Diamond, jamaa tokea aende huko Marekani kila show anajaza na kufanya vizuri sana pasipo ngoma yoyote kama ya Wizkid ambapo mapokezi yake ni makubwa huko Marekani. Twendeni mbele turudi nyuma, Diamond anahitaji pongezi kubwa na mpaka anasema Swahili Nation to the world, anamaanisha hivi. Anasema just imagine Diamond albamu yake ya mwisho kutoa ni mwaka gani? Na mpaka leo hajatoa album. Je, vipi kama angetoa au akitoa? Kina Wizkid, Burna Boy wanafanya album tour huko Marekani, lakini Mondi yeye anaenda kuperform nyimbo kama nyimbo tu, na tena ni za Kiswahili na bado anajaza. Mimi naona Essence isingekuwepo, Wizi na Mondi wangekuwa sawa tu kwenye kujaza huko Marekani. Anasema sifieni vya kwenu na ajueni Mondi anaimba Kiswahili, Wizkid anaimba English. Basi huo leo ni mtazamo wangu.
Kaandika point, lakini kaandika point kwa sababu Diamond
Au ndo ile point yake ya mwisho, sifieni vya kwenu.
lakini pia yani kaandika vitu ambavyo of course ukiangalia Burna Boy anatembea na albamu yake ambayo imefanya vizuri mpaka imechukua Grammy. Bado pia nani Wizkid nani bado ana ngoma yake ambayo imefanya vizuri sana.
Lakini mimi nataka kuuliza, wimbo mmoja unaweza kuwajazia watu?
Sana sana. Yaani unajua ile ngoma ambayo ni ngoma, yani ngoma yake imesikilizwa na watu wengi sana, mastaa. Kina Kim Kardashian, kina yaani unajua ngoma yake imesikilizwa na watu wengi sana wakubwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba alafu mpaka unajikuta kina Bieber wameomba collab, unajua zile. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imempush, Unajua
Kusikilizwa, mimi nataka kuongea, achana na kusikilizwa. Kusikilizwa sio kujaza watu.
yes, ndio maana yake ni ngoma ambayo imepenya. Hata ukiangalia ni ngoma ambayo ina streams.
Kusikilizwa na mastaa sio kujaza watu uwanjani. Mimi nataka kuuliza hivi, wimbo mmoja unaweza kukujazia watu?
Yep.
Ungenipa fact sasa kwamba
Ya, inawezekana, ndio maana nakwambia hivi. Ndio maana mimi nakwambia hivi, ile ngoma imepenya kwa watu wengi.
Sawa. Kwa hiyo wakajikuta wakaielewa watu wengi. Na promotion ya ngoma hiyo ujue kwamba ni kubwa, ni mapokezi ya watu pia ambao ni wakubwa pia. Tukimwangalia Justin Bieber ni mtu mkubwa sana. Ile kwamba tu collab na kufanya kazi na Wizkid ile inaongeza chachu kabisa kwamba huyu mshikaji kumbe ni hatari. Unaona? Kuonekana inasikizwa na watu wakubwa mpaka wanapost wanasema hii ngoma hii ni kali sana kama Kim Kardashian. Wadada ambao wana followers wengi duniani, unaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye inasaidia, inaleta chachu pia kwamba hii ngoma ni kali sana kwa sababu ikionekana, kwa sababu ni kama booster fulani, ndio maana mtu fulani anaweza kusikiza ngoma ambayo ni star, sija ngoma yangu imesikiza na mtu fulani anaiposti. Lakini Kim Kardashian kusikiza ngoma kama ile afu na followers ambao ni wengi kiasi kile, unaona kwamba ameipush kwa kiasi fulani ambacho hata akija kusema anatangaza show, wasi kwamba ni yule ambaye ile ngoma yake Essence ambayo inafanya vizuri, unaona. Kwa hiyo ngoma inaweza kupush watu kujaa kwenye show yake. Mimi naanza kuungana na mshikaji.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kumlinganisha Wizkid na Mondi ni sawa na kumlinganisha Wizi na Lavalava, ambapo Mondi kwa Wizkid ni mtoto mdogo sana. Na ndio maana kule Marekani Mondi anafanya show pub. Anasema kwamba huku Wizkid anafanya kwenye maarena.
Okay.
Huyu anasema Mondi anafanya show pub na magrocery. Huyu yuko kule Marekani.
Itakuwa huenda.
Huyu mwingine sasa kwamba umetupiga na kitu kizito. Anasema Washington Fillmore ndipo alifanya show. Anasema Wizi na Nasibu ndipo alifanya. Ndipo alifanya. Muwe na heshima na wasanii wenu. Okay, anasema huyu kwamba pale Washington sehemu ambayo alifanyia Diamond show ndipo hapo hapo hata Wizkid alifanyia.
Okay. Wizkid alifanya. Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba alikuwa amevuta cha wapi wakati ana comment. Kwa sababu kwamba akapimwe. Okay, huyu wameanza kumshambulia. Kwa sababu kwamba true kabisa. Kaka kingine Wizi anaimba Kiingereza lakini Diamond anaimba Kiswahili. Anasema tatizo la Watanzania jamani, Diamond hamumpendi. Anasema kwamba hapa Rwanda watu wanampenda sana Diamond na ni star mkubwa sana kushinda Wizkid na Burna Boy kwa hapa Rwanda.
Kwa namuelewa sana Mwamba. Kwa hiyo hata akija akienda Mondi kutangaza show huenda anaweza akajaza watu kuliko wakina Wizkid wakija huko.
Sasa kwamba wenye wako tuko outside the country, anasema ndio tunakuwa ndio tunaona ukubwa wa Diamond, lakini Tanzania hawawezi ona juu ni mafala. Anasema wanakimbilia kwa wa Nigeria bila kujua wa Nigeria wao wanaimba Kiingereza alafu Diamond anaimba Kiswahili. Huyu mwamba anang'ang'ana sana.
Anapambana.
Sasa unalivyosema wewe kwamba anapambana sana, wanang'ang'ana.
Sure ni watu ambao mshikaji ambaye anajituma, wanajituma sana kuweza kutoboa, kufika mbali, yani kwamba mimi kama kuna fulani wameweza kupitia muziki tu hapa, yani kupitia tu muziki mtu ametoboa amefika mbali, basi na mimi naweza nikapambana kwa nguvu zangu nikatoboa nikawa kama kina hao waliotoboa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nabii akubariki kwao ndo hivyo. Diamond siku zote nchi zingine ndio wanampa mafanikio makubwa, lakini kwao wala.
Hivi itokaga ile ya kwamba wanaosikiliza sana ngoma zake kutoka Kenya, Kenya ndio wanaongoza sijui ndio inafuatia Tanzania.
Sijui Kenya.
Imagine sasa manake mwamba anafuatiliwa sana Kenya kuliko hata huku nyumbani kwao, ni hatari. Hatari sana.
Tali.